Mzee Utopolo, tueleze hizi jezi zote tatu.
Hey. Kaka, kwanza hizi jezi baba golden nifu ndio maana nimekwambia kama hii hapa.
Tukianza na hiyo uliyovaa ya kijani.
Alafu unajua hii jezi hii kwanza ukitaka kusafiri huna haja ya passport. Ina passport ndani yake, ina visa ndani yake, ina udhamini ndani yake. Yaani huna haja ya mjumbe. Na kama kuna ndugu yako kafungiwa au jirani kafungiwa mtaani huko. Yaani ukienda na hii jezi anapata mzamana moja kwa moja, hakuna haja barua ya mjumbe. Baba, hiyo ya kijani kaka.
Hiyo ya kijani hiyo.
Huu golden nifu kaka. Ndio maana naomba escort ya polisi ndugu zangu, naenda kukabwa mimi mtaani huko. Na unaiona hii jezi nyeusi hii?
Nakuja nyeusi sasa hii.
Sasa unaiona hii jezi nyeusi hii? Kama kuna mwanamke alikuwa anakusumbua mtaani, kila ukimtongoza hataki, kila ukimtongoza hataki.
Vaa jezi nyeusi.
Leo tinga. Mwenye anakuambia jamani baby, nilikuwa nakutania. Lazima kweli,
Jezi nyeusi hiyo.
nyeusi hiyo. Alafu
Na kama hii, na kama wako alikuwa anakusumbua vile vile hiyo nyeusi.
ya hii nyeusi. Yaani hii hata kama mama mkwe alikuwa anakusumbua sumbua hakutaki. Anakwambia si umezeka, si umefanyaje, wewe mvalie nyeusi. Ukiona pale baba mkwe karibu. Naweza kushangaa hata mama mkwe akakupenda kala kuku na mayai yake. Kaka, la hiyo. Wewe golden ndio rafiki yangu, ndio maana ninaomba escort.
Hiyo hatari. Bwana, hiyo ya njano.
Unaiona hii hapa hii? Hii hapa hii kwa taarifa nilizokuwa nazo. Kuna jamaa alitaka kuoa kwetu Majoe kule. Lakini Yanga baada ya kuzindua ile saa 5 akamwambia bwana usiletee mahali ya hela, lete jezi. Hii hapa.